Nilipata taarifa hizi kwa huzuni kubwa, kwa sababu tuliachana kwenye ukumbi wa bunge tarehe 28. Nilipokuwa nahitimisha bunge, yeye ni miongoni mwa watu waliokuja pale kuja kutoa pongezi za hotuba tuliyoitoa ya serikali. Baada ya siku tatu tunapata taarifa ya kifo chake. Hakika kifo hiki kimetushtua wengi, na kwa namna mlivyojitokeza hapa, hii ni dalili kuwa mlikuwa na upendo naye na kwa kweli mlikuwa mnatamani kuendelea naye, lakini Mungu ndiye anayefanya maamuzi. Tuendelee kupokea hili kutoka kwa Mungu kuwa ndio mpango wake, lakini pia kama ambavyo ametuasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nami naungana naye kwa kusema tunao wajibu mkubwa kwa marehemu. Moja wajibu wetu ni kumwombea kila mmoja kwa dhehebu lake, lakini mbili, kuenzi mazuri yale yote aliyokuwa anayafanya hapa na aliyotuachia. Na kwa kufanya hilo, hii dhamira inayotusuta leo, hii huzuni tulionayo leo, ndio itakuwa alama ya kumuenzi na kumwombea wakati wote. Viongozi wa serikali na chama mlioko hapa na wananchi, mke wa marehemu, watoto na ndugu na jamaa, najua baada ya tukio hili Mheshimiwa Mtega anasindikizwa nyumbani kwake kule wilayani Ludewa, na mimi sikusudii kuongeza neno zaidi ya maneno niliyopewa na Mheshimiwa Rais, na mimi pia mwenyewe kueleza namna nilivyoguswa na msiba huu. Nirudie tena kutoa pole kwa mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa. Tuko pamoja. Mheshimiwa Spika, mimi na wewe tuko bungeni, tumeshuhudia weledi na kazi mzuri ya Mheshimiwa Mtega alipokuwa hai. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumempoteza kada wetu na mbunge wetu aliyekuwa anawakilisha chama chetu ndani ya bunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, lakini pia na mwenyekiti wa wilaya na wajumbe wa kamati ya siasa na viongozi wote wa wilaya hii ya Mbarali wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na vyama vingine vya siasa, kwa sababu Mheshimiwa Mtega alikuwa anawakilisha wananchi wote bila kujali vyama vyao, lakini akitambua vyama vyao. Yale majukumu mawili ya kumwombea, lakini pia kuenzi mazuri yake.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.